من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. حمدا لمن أسماؤه مكملة مكافئا ترادف الآلاء، حمدا كثيرا دائم البقاء. ثم الصلاة والسلام تترى على أجل العالمين قدرا، وآله أفنان دوحة الشرف، وصحبه والتابعين نعم السلف. ما لمع البرق على أم القرى، وهتفت قمرية على الذرى. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na usieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ama khutba yetu ya leo itatiririka chini ya maneno yake Allah tabaraka wa taala aliposema: huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ard wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Yeye ndo mjuzi zaidi pale alipowatoeni nyinyi katika ardhi na pale mulipokuwa mmefichika katika matumbo ya wazazi wenu, basi musizitakase nafsi zenu, kwani yeye ndiyo mjuzi wa kujua ni nafsi ipi yenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Fatazkiyatu nafsi min akhtari al-amrad al-qalbiyyati wash-shahawati al-iblisiyati ash-shaytaniyati التي تمثل عائقا من أكبر العوائق أمام إصلاح الفرد والمجتمع والطائفة والأمة. فالنظر إلى النفس بعين الكمال يعمي القلب عن رؤية عيوبها وأمراضها التي يجب معالجتها، وهو منبع الكبر والعجب والحسد، لأن الناظر إلى نفسه بعين الكمال يشعر أنه يستحق من الناس من تقديرهم وتعظيمهم وثنائهم أكثر مما أخذه، فيترتب على ذلك احتقارهم وازدراؤهم لكونهم لم يعطوه حقه ولم يقدروه حق قدره، وإذا وجدهم يثنون على غيره ضاق بذلك وما استساغه، فوقع في تمني زوال النعمة عن أخيه ليتفرد هو في وهمه وظنه بالكلام. فهي أمراض متلازمة ربما تظهر في جملة واحدة كما ظهرت من إبليس حين أبى واستكبر وكان من الكافرين. Ndugu Islam, kitu kikubwa ambacho kwamba kimeleta mgogoro mkubwa saa hizi kwa zama zetu hii, kitu ambacho kwamba kimewafanya wanaopendana kuchukiana, kitu ambacho kwamba kimefikia mpaka leo kuwatenganisha mandugu wa mama mmoja na baba mmoja, ni kitu cha watu kuzitakasa nafsi zao Na kuna kujiona kwamba wao ni bora kushinda wengine. Hali ikafikia ikawa ya hatari zaidi, mpaka wengine wakawa na ujasiri na ubabe wa kuwahukumia wenzao kwamba wao ni wa motoni, hao wenzao ni wa motoni na wao ni wa peponi. Ndo maana imenipelekea mimi kuongelea jambo hili la hatari ambalo kwamba limechukuliwa wepesi kwa wengi katika sisi vijana. Pale utakapojiona wewe ni bora kushinda mwingine, fahamu ya kuwa hiyo ni tabia ya Iblis alayhi laana, aliposema ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi ni mbora kumshinda yeye Adam, umeniumba mimi na moto na umemuumba yeye kwa udongo. Na Firaun alipoona amemiliki mali na yeye ndo mfalme, alisema alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, mimi si ndo mfalme wa Misri na hii mito inaterembea chini yangu. Bali akajiona yeye ni bora mpaka akamtweza nabii wa Allah Musa alayhi salatu wassalam, akasema am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin, je, sio mimi ambao kwamba ni bora kumshinda huyu mtu ambao kwamba ni dhalili, mwenye kudharaulika, asiyeweza kubainisha chochote. Na mwingine pia alipokuwa akinasihiwa na akielekezwa amwamini Mola wake, akasema ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi nina mali nyingi zaidi yako na mimi nina wahudumu wenye kunihudumia wengi zaidi yako. Na pia Banu Israil walipochaguliwa na nabii wao mfalme atakayekuwa kiongozi wao, wakasema maneno ya dharau, anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almal, vipi huyo atakuwa mfalme juu yetu sisi na sisi ndio tunastahiki tuwe kiongozi, atatoka kati yetu, kwa sababu huyo ni mtu maskini hata hana mali. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba tunakikemea na kukitahadharisha kisichopendeza katika Qur'ani na Sunna ni pale mtu atakapojiona yeye ni mzuri na ni bora zaidi yeye kwa sababu ya umbile lake, kwa sababu ya rangi yake, kwa sababu ya cheo chake, kwa sababu ya mali yake, kwa sababu Allah yeye kamuongoza na mwingine kampoteza. Kamwe usijione wewe ni mbora kwa sababu ni kabila fulani au uko na umbile fulani au wewe ni mweupe mwingine ni mweusi. Usijione wewe ni mbora kwa sababu uko na mali. Usijione wewe ni mbora kwa sababu uko na cheo. Usijione wewe ni mbora kwa sababu Allah kwa kuongoza waswali swala tano na mwingine aswali. Hilo lisiwe ni sababu ya kufanya wewe umdharau mwingine na ujione wewe bora. La, Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema maneno haya matatu yalitumika kwa njia mbaya ikawaangamiza waliosema maneno haya. Neno ana, mimi, na neno li, mimi ndo nimemiliki, na neno indi. Iblis aliposema ana khairun, mimi ni mbora zaidi, ilimpelekea akapata laana za Allah tabaraka wa taala. Na Firaun aliposema mimi ndo nimemiliki Misri hii, mimi ndo mfalme na chini yangu mto wapita, ilimpelekea mwisho wake akaangamia. Na Qarun aliposema innama utituhu ala ilmin indi, nimepewa hivi vyote kwa elimu ambayo kwamba imetoka kwangu, ilimpelekea akaangamia. Tunachotakiwa ni sisi kujua ya kuwa ni madhaifu zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tusimdharau yoyote kwa neema aliyotupatia Allah. Hiyo ni neema Allah amekupatia, hajakupatia kwa kuwa wewe ni mbora kumshinda mwingine. Amekupatia kwa hikma yake na amemnyima mwingine kwa uadilifu wake. Tubakie kila wakati tukijiona sisi ni duni mbele ya wengine, na hilo litapelekea wengi kutengezekewa. Lakini pale utakapojiona wewe ni bora kumshinda mwingine, hiyo ni ishara ya kuonesha wewe ni duni kumshinda mwingine.
Kwa sababu gani? Hata mahindi mabovu yakitiwa ndani ya beseni, yakitiwa ndani ya karai na yakitiliwa maji, bila shaka yale mabovu mahindi ndio yanakuja juu na yale mazuri yanashuka chini. Na pale utakapojiona wewe ni mbora kumshinda mwingine, hiyo ni ishara tosha ya kuonesha wewe ni duni kuwashinda wengine wote. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada, lau ingekuwa si fadhila ya Allah kwenu nyinyi kuwafikia na rehma zake, hakuna yoyote kati yenu angetakasika. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila, na lau ingekuwa si fadhila ya Allah na rehma yake juu yenu nyinyi, basi mungemfuata nyinyi shetani isipokuwa wachache. Hili jambo la wewe kuongoka umdharau mwingine, fahamu ya kuwa hujaongoka kwa bidii yako, bali amekuongoza Mola wako. Na wewe waombee wale hawajaongoka waongoke kama wewe, na jiombee wewe uliongoka, kwa sababu siku hazifanani. Yule ambao kwamba ilikuwa akinyoshewa kidole cha kudharauliwa siku za nyuma za vishogoni kwa tabia yake mbaya, leo ndo anakuwa ni mtu wa kuigwa kwa tabia yake nzuri. Na yule ambao kwamba leo alikuwa ana tabia nzuri, hatujui kesho atakuwa na tabia gani. Kwani anasema Miqdad radhiyallahu anhu, niliposikia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijamhukumia yoyote ni wa peponi ama wa motoni, sijamhukumia yoyote ni mbaya ama ni mzuri. Hadithi gani hiyo? Mtume aliposema la qalbu ibn adam ashaddu inqilaba min alqidri fil ghalayan, hakika moyo wa binadamu ni wepesi kubadilika badilika kushinda sufuria, yale maji yanavyotokota ndani ya sufuria yanavyobadilika. Kwa hiyo moyo wa binadamu unabadilika zaidi. Na Miqdad anasema simuhukumi yoyote kwamba ni mwema ama muovu, ni wa motoni ama peponi, hatta andhura ala ayati halin yuhtamu lah, mpaka niangalie ni kwa hali gani maisha yake yatamalizika. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha'u wa la yudhlamuna fatila, hivi hamuwaoni wale ambao kwamba wanazitakasa nafsi zao na wanajiona wao ni bora na wanajiona wao ndo wanafaa wafatwe, wengine wanakejeliwa. Wale ambao kwamba wao tusipowafuata wao tunaonekana sisi tumepotea. Ili tuongoke lazima tuwafuate wao. Ndugu Waislam, bila shaka kuongoka kwetu ni pale tutakapowafuata masahaba ridwanullahi alaihim, na sisi tupate radhi za Allah, itakuwa tumeongoka. Lakini haimaanishi kwamba kuongoka kwetu ni tufuate watu fulani, ikiwa tutaenda kinyume na matakwa yao na vile wanavyofanya wao, watu ambao kwamba wa zama zetu hizi za sasa, tutakuwa sisi tumepotea. La, bal tunatakiwa tuwafuate wale ambao kwamba wameshafariki. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, waigeni masahaba wa Allah, masahaba wa mtume wa Allah waliofariki, kwa sababu aliyokuwa hai hajasalimika na fitna, muda wote anaweza badilika. Lakini wale ambao kwamba walikufa wakiwa wema watabakia wao ni wema, wala kamwe hawatabadilika. Hebu msikieni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Bila shaka tunaamini ya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ameongoka kuwashinda watu wote, lakini angalieni uslubu wake wa da'wa, angalieni alivyokuwa ndiyo kiongozi bora wa kupigiwa mfano na kuigwa. Anawaambia Mayahudi na Manasara, wakati hatuna shaka ya kuwa Mayahudi na Manasara wamepotea. Anawaambia maneno ya busara, anawaambia maneno aliyoamrishwa na Allah aseme, qul la tusaluna amma ajramna wala nusalu amma kuntum ta'malun. Kuonesha ni namna gani mtume wa Allah ilikuwa hajiboreshi, ilikuwa hajifadhilishi. Anaambiwa na Allah aseme hivi, nyinyi makafiri hamutaulizwa amma ajramna, yale maovu sisi tuliyoyafanya, wala nusalu amma kuntum ta'malun, na hatutaulizwa yale mliokuwa mnafanya nyinyi. Angalieni Waislamu, hii mtiririko ilivyokuja kwa upande wa matendo wanaofanya mtume na masahaba zake.
Mtume amewaambia makafiri waovu, hamutaulizwa maovu yetu tunaoyafanya. Lakini kwa upande wa Mayahudi na Manasara, watu waovu, Mtume amesema wala sisi hatutaulizwa matendo mnaowafanya nyinyi. Ilikuwa ni usawa awaambie hamutaulizwa tunaoyafanya sisi, na sisi hatutaulizwa maovu mnaoyafanya nyinyi, kwa sababu hao ndio waovu, hao ndio wanafanya mambo mabaya. Lakini angalia ametumia uslubu gani wa kunasibisha uovu kwake na matendo ya kawaida kwa wale ambao kwamba ni waovu. Hii ndio inatakiwa katika da'wa, hii ndio inatakiwa katika maisha yetu. Usijione wewe ni mbora kumshinda mwingine, usighurike na amali nzuri uliyoifanya, kwa sababu amali yako haina faida kwako mpaka pale itakapokubaliwa na Mola wako, na hakuna yoyote anayejua kwamba amali yake imekubaliwa ama haijakubaliwa. Ndio ukaona masahaba na masalafi ridwanullahi alaihim, mmoja anasema leo mimi nitajua sijida moja tu niliyosujudu Mungu ameitakabali, Allah amenikubalia hiyo moja peke yake, ningemuomba Allah tabaraka wa taala anifishe wakati huo huo. Hao wamefanya matendo mazuri na wamefanya matendo mengi, lakini bado wanahofia matendo yao yasiweze kukubaliwa. Wanasema lau jambo moja limekubaliwa, mimi nitaomba nifariki wakati huo huo. Sisi tumefanya mengi na hatujui tumeyafanya kwa njia inayomridhisha Allah ama hatujayafanya kwa njia inayomridhisha Allah, na hatujui tumekubaliwa ama hatujakubaliwa. Lakini papo hapo baada ya kufanya inatupelekea kuwabezi wengine, inatupelekea kuwakebei wengine, inatupelekea kuwadharau wengine, na tunaona ya kuwa sisi peke yetu ndo tunastahiki pepo na wengine wanastahiki moto. Angalieni Allah tabaraka wa taala na wasifu waja wema, anasema walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila, ni wale wanaofanya wanachokifanya na nyoyo zao zinaogopa. Wanasali wanaogopa Allah sitakabali swala yao, wanafunga wanaogopa Allah huenda hajaikubali funga yao, wanafanya mazuri yote na bado nyoyo zao ziko na uoga, huenda amali yao haijakubaliwa. Ikiwa bila shaka hii itakuwa ni hali yetu, kweli tutapata ujasiri kuwakebei wengine, kweli tutapata ujasiri kuwadharau wengine, kweli tutapata ujasiri kuwakemea wengine, wakati sisi tuko na uoga. Je, yale tuliyoyafanya Allah tabaraka wa taala ameyatakabali ama hajayatakabali? Angalieni nabii wa Allah tabaraka wa taala Ibrahim alayhi salatu wassalam, baba wa manabii. Allah anamuelezea katika Qur'an, anasema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Pindi Ibrahim alipokuwa akijenga Al-Kaaba, akiinusha ujenzi wa Al-Kaaba, ilikuwa akiomba Mungu, ewe Mola wetu tutakabalie sisi, hakika wewe ni mwenye kusikia na ni mjuzi zaidi. Subhanallah, Nabiyur Rahman yabni baita ar-Rahman ala amrin min ar-Rahman wa yad'u Allah an yataqabbala amalahu. Nabii wa Allah anajenga nyumba ya Allah kwa amri ya Allah akiwa ardhi takatifu ya Makka, na bado anamwomba Allah tutakabalie sisi amali yetu hii. Ikiwa yeye yomwomba Allah amtakabalie amali yake, na ni baba wa manabii ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa umfuate, wattabi millata Ibrahim hanifa, anaomba dua kama hii. Je, sisi tumebakiwa tuombe nini zaidi? Anasema Sheikh Ibn Atara radiyallahu anhu, rubbama fataha laka bab at-ta'a, rubbama futiha laka babu at-ta'a, wama futiha laka babu al-qabul, وربما قضى عليك الذنب فكان سببا في الوصول، فمعصية أورثتك ذلا وافتقارا خير من طاعة أورثتك عزا واستكبارا. Huenda ya kuwa Allah amekuandikia wewe kuweza kumtii yeye, lakini ameufunga mlango wa kutakabali amali yako. Na huenda Allah tabaraka wa taala amekufanyia wewe ukaweza kufanya madhambi, kisha baada ya kufanya madhambi yako ikawa ni sababu ya kuwa wewe ni kipenzi cha Allah tabaraka wa taala. Pale utakapojutia kwa madhambi uliyoyafanya, Urudi umwombe msamaha, utakuwa ni miongoni mwa waliopendwa na Allah. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, Allah anawapenda mno wenye kutubia. Wallahi kuna maneno hapa ya Said ibn Jubair, hebu tuyasikieni vizuri, manake ni maneno ya hatari sana. Anasema Said ibn Jubair rahimahullah ta'ala, inna ar-rajula la ya'malu al-hasanata fayadkhulu biha an-nar wa inna ar-rajula la ya'malu as-sayyi'ata fayadkhulu biha al-janna. Hakika mtu anaweza fanya matendo mazuri na hayo matendo yake mazuri yakawa ni sababu ya yeye kuingizwa motoni. Si ajabu mtu kuingizwa motoni kwa maovu aliyoyafanya. Si ajabu mtu kuingizwa peponi kwa mazuri anayoyafanya. Lakini inachotushangaza ni kwa nini mtu afanye mazuri kisha mwisho wake alipwe moto? Ni kwa nini mtu afanye maovu kisha mwisho wake alipwe pepo? Uadilifu uko wapi? Kuna kitu gani hapa kimejificha? Maulama wanafasiri maneno ya Said ibn Jubair, wanasema aliyokuwa akifanya mazuri anashuhudia mazuri yake aliyoyafanya, na hiyo inampelekea yeye kuwadharau wenzake kwa mazuri aliyoyafanya, na hapa ndipo inasababisha mazuri yake aliyoyafanya na tija yake mwisho hiyo ni moto. Lakini yule anayefanya mabaya inampelekea kumwadhimisha Allah tabaraka wa taala na kuilaumu nafsi yake na kujutia na kuogopa adhabu ya Allah, anajinyenyekeza kwa Allah na kujidhalilisha, na hiyo inakuwa ni sababu ya yeye kupata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sisi tusidanganyike na yale tunayoyafanya, tubakie tukihesabu nafsi zetu, tubakie tukijiona sisi ndo wingi, tuna mengi makosa kuwashinda wengine. Ndo angalieni masahaba ridwanullahi alaihim. Umar ibn Khattab anaenda kwa Hudhaifa ibn al-Yaman, anamwambia anshuduka Allah, hal addani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min almunafiqin, na kuomba ewe Hudhaifa nieleze, je, mimi nimehesabiwa jina langu ni miongoni mwa wale wanafiki? Umar ibn Khattab anahofia asije kawa yeye ni miongoni mwa wanafiki. Kwa nini sisi tupate ujasiri kwamba sisi ndo tumeongoka na sisi ndo bora na sisi ndo tofaa tufuatwe na sisi ndo tofaa tuongoze watu? Da, ma hakadha yasadu turadu al-ibli, si hivyo. Abu Bakar radhiyallahu anhu anashika ulimi wake na anasema hadha awradani almawarid, hii ulimi ndio imenipelekea mimi kuangamia. Ikiwa Abu Bakar yasema hivyo, ametuachia nini sisi kusema? Sikieni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuone hatari ya mtu kujiona yeye bora kumshinda mwingine. Tuone hatari ya mtu kujiona yeye ameongoka kuwashinda wengine. Tuone hatari ya mtu kuona ya kuwa yeye ndo peponi wengine wa motoni. Sikieni hadithi hii, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abi Huraira anasema amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema maneno haya, kana rajulani fi bani Israila mutawakhiyaini, walikuwa watu wawili katika Banu Israil ni mandugu wenye kupendana. Fakana ahaduhuma yudhnibu wal akharu mujtahidun fil ibada, mmoja katika hao wawili alikuwa akifanya madhambi na mwingine akijitahidi kufanya ibada. Fakana la yazalu almujtahidu yara al-akhara ala dhanbi fayaqulu aqsir, huyu mwenye kujitahidi kufanya ibada ilikuwa akimwona mwenzake akifanya madhambi akimwambia tosha, tubia, tosha, tubia. Fawajadahu yawman ala dhanbin faqala lahu aqsir, siku nyingine akampata tena yofanya madhambi yomwambia tosha, tubia, achana na madhambi. Yule akiambiwa hivyo anasema khallini wa rabbi, niache mimi na Mola wangu. Abu'ithta alayya raqiba, je wewe umetumwa unichunguze chunguze mimi, unifuatilie mambo yangu? Yule jamaa mara ya tatu ilipofika anamwambia tosha, tubia. Anamwambia mwenzake atubie, afanya madhambi na yeye jitahidi kufanya ibada. Yule anamwambia khallini wa rabbi aj'alta alayya raqiba, niache mimi na Mola wangu. Je wewe ndio umewekwa unichunguze mimi? Aliposema maneno haya mara ya tatu, yule mtu ambaye kwamba alikuwa akijitahidi kwa ibada akamwambia wallahi la yaghfiru Allahu lak, na hapa Mungu Allah hatokusamehe wewe, au la yudkhiluka Allahu aljanna, Allah hatakuingiza wewe peponi. Fakubidha arwahuhuma, roho zao wote wawili Allah akazichukua wakafariki. Wa kwanza yofanya ibada, wa pili yofanya madhambi. Huyo anayefanya ibada anamwambia mwenzake tosha, wacha. Alipoona asikia akamwambia wewe utaingizwa motoni na Allah akusamehe. Roho zikachukuliwa. Fajtamaa inda rabbil alamin, wote wakakusanyika kwa Allah tabaraka wa taala. Faqala lihadha almujtahid akunta bi alima, Allah anamwambia huyu ambao kwamba ilikuwa akifanya ibada, anamwambia wewe ilikuwa wanijua mimi, wajua ilmu yangu, kwa nini umwambia huyu kwamba mimi sitaweza msamehe? Mwisho anamwambia yule aliyekuwa akijitahidi kwa ibada, mchukueni huyu mumuingize motoni, na yule aliyekuwa akifanya madhambi, mchukueni huyu mumuingize peponi. Huyu aliyekuwa akifanya ibada mwisho wa kwisha anaingizwa motoni, amefanya mazuri lakini mwisho anaingizwa motoni kwa sababu amemfanya, ilikuwa yomfanya huyu mja wa Allah kate tamaa na rehema ya Allah, kwamba wewe utasamehewa na wewe motoni. Lakini huyu ilikuwa akifanya madhambi akisema niache mimi na Mola wangu, baadaye yujisuta na yujutia na yuomba msamaha, pamoja na kuwa haimaanishi ukiomba msamaha kwa dhambi ndio hiyo itakupelekea wewe ushindwe kurudia dhambi. Kuna kuazimia usirudie dhambi ni tofauti na wewe kurudia dhambi. Waweza azimia sirudii dhambi, alafu baadaye nafsi na shetani kakughilibu karudia. Hiyo haimaanishi kwamba tauba yako ya mwanzo uliyoifanya haijakubaliwa, la, imekubaliwa. Na pale unaporudia tena dhambi lazima urudie tena kutubia. Angalieni, huyu alikuwa ni mtu muovu, mwisho aliingizwa peponi, na yule aliyekuwa mwema akimkebehi mwenzake, mwisho ameingizwa motoni. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Waislamu, siku zote ili umuheshimu yoyote na umuone ni bora kukuliko wewe, ni yule aliyekutangulia kwa umri, useme amekutangulia kufanya khairi, na yule ambao kwamba wewe ni mkubwa wake kiumri, umuone ya kuwa wewe umemtangulia yeye kufanya madhambi. Hii itakupelekea wewe kumuheshimu yoyote. Kuna kisa kimoja, mmoja katika mashekhe ameelezewa na mtu mwenyewe iliyomtokea hichi kisa, asema ya kuwa nimelala siku ya kwanza nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ndoto yangu, ananituma ananiambia nenda sehemu fulani, mtafute mtu fulani na mpatie bishara kwamba huyo mtu ni wa peponi. Siku ya kwanza ndoto ile alipoiona mtu huyu, aliona ya kuwa ni adghathu ahlam, ni ndoto tu hii, si ukweli. Lakini siku ya pili ndoto ikajirudia tena ile ile, siku ya tatu ndoto ikajirudia tena ile ile, kwamba nenda kwa mtu fulani sehemu fulani, mpatie bishara kwamba yeye ni mtu wa peponi. Akasema mtu huyu simjui, lakini sehemu hiyo naijua, wacha mimi nitaenda nimtafute huyo mtu katika hiyo sehemu. Akaenda akahangaika mpaka mwisho akampata yule mtu. Yule mtu akamkaribisha nyumbani, akaingia, akamueleza yule mtu, akamwambia mimi nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuaniambia nikupe bishara ya kuwa wewe ni mtu wa peponi, na nimemuona mara tatu mfululizo. Sasa naomba uniambie ni kitu gani ulichokifanya cha kukuingiza wewe peponi, kwa sababu unakuona ni mtu simple, hauna lolote jipya, haujitahidi zaidi kwa ibada. Ni kitu gani ulichokifanya ambacho kwamba kimepelekea wewe uingie peponi? Asema ya kuwa mimi nilipooa mke wangu, siku nishamchukua mke wangu nataka kustarehe na yeye, niligundua ya kuwa mke wangu nimemuoa wakati yuko na ujauzito. Mke wangu akaniambia mimi ni mjamzito, naomba unistiri na Allah atakustiri fi dunia wal akhirah. Yule mtu akamwambia, je, kuna yoyote katika familia yako yajua kwamba ni mjamzito? Asema la, hakuna. Asema nikawa nimejiweka mbali na huyu binti, sijawahi starehe na yeye hata mara moja, nikasubiri mpaka siku ile alipojifungua, sijamwambia yoyote. Baada ya kujifungua Siku miongoni mwa siku nimemchukua yule mtoto nikamweka pembezoni ya msikiti. Nilifika kabla ya watu mapema alfajiri, nikamweka yule mtoto pembezoni ya msikiti nje. Baadaye mimi nikajivutavuta kidogo, watu wakanitangulia, wakija wanamuona mtoto pale, wanasema mtoto ana makosa gani? Ni nani amemweka hapa? Nini na nini? Mimi nilipokuja na mimi nijifanya sijui, nikawaomba wale watu, niachieni huyu mtoto tafadhalini, mimi nimlee. Nimlee. Wale wakamkubalia, akamwambia nashuhudieni ya kuwa huyu si mtoto wangu, mimi namchukua ni ihsan, nimlee. Anasema ya kuwa huyu mtoto nikamrudisha kwa mamake, mamake amlee, na watu wa kijiji wote wanajua kwamba yule si mtoto wangu, na hakuna yoyote yajua kwamba yule ni mtoto wa zinaa aliyotokamana na mke wangu. Ni wewe tu na mimi na Mola wetu saa hii ndo anajua. Basi hili ndo jambo pekee nililolificha ili liniokoe mimi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Je, jambo kama hili ni nani ambaye kwamba angejua zaidi ya Allah? Pale unapomwona mtu unamdharau, hujui ni kitu gani amekificha baina yake na Mola wake. Sasa usibakie wewe ukimdharau tu. Mwisho kabisa, Waislamu, nimewarefushia sana, lakini namaliza na haya mawili. Jambo la kwanza ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwongelea mtu ambaye kwamba ilikuwa yuko na bidii sana katika jihad, yuko mbele mbele, shujaa, mshipavu, yapigana vizuri. Hadithi imepokelewa na Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi, amepokea hadithi hii. Mtu huyu ikawa yavutia zaidi kwa masahaba, lakini Mtume akamwambia masahaba ridwanullahi alaihim, huwa min ahli an-nar, huyo mtu ni katika watu wa motoni. Angalieni hiyo pigana jihad. Jihad ile inaongozwa na kiumbe bora Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba wamevutiwa na ushujaa wake vile anavyojitanguliza mbele kuwamaliza maadui wa Allah, lakini Mtume anawaambia huyo ni mtu wa motoni. Subhanallah. Kumbe yale yanayodhihirika mbele ya macho yetu kwa hukumu ya Allah huenda ikawa kinyume na vile sisi tutarajia. Mmoja katika masahaba asema, nilimfuata yule mtu nijue kwa nini yeye ni mtu wa motoni. Mwisho nilimuona ya kuwa amejeruhiwa, amekatwa na panga alipokuwa akipigana. Akaona aibu, mimi mtu shujaa ni uwawe, ni bora nijiue mwenyewe kabla kuuawa. Akaweka panga lake chini, kisha yeye mwenyewe akalilalia lile panga kwa juu limuingie katika kifua chake, na hiyo ikawa sababu ya yeye kufa. Na Mtume alishasema, man qatala nafsahu bishai'in udhiba bihi yawm alqiyama, atakayejiua yeye na kitu akaiua nafsi yake. Pale Allah aliposema musiue, miongoni mwa dhambi kubwa ni kuua. Haijakusudiwa tu kuua mtu wa kando, hata wewe unapojiua umeiua nafsi yako isiyokuwa na hatia, pia umefanya dhambi kubwa. Lazima Allah tabaraka wa taala atakuadhibu kwa dhambi hilo. Kwa hiyo tusibakie kuhukumiana kwa mazuri tunayoyafanya na kuhukumiana kwa maovu tunayoyafanya. Siri ya hatima yetu anayejua Mola wetu peke yake. Mpaka hapa nitakoma. Nilipopata ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala, na nilipokosa ni uchache wa ilmu yangu, na tunamuomba Allah tufundishe mengi tusiyojua. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'ir as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fi al-maut wa qawla ath-thabiti ba'da al-maut. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.